Inaonekana kana kwamba safari imekwisha kung'oa nanga. Safari ya kukabili ufisadi na mafisadi kutoka kileleni na kuhakikisha kwamba tumedumisha hadhi yetu kama taifa. Safari ya kuhakikisha kwamba tumeifagia nyumba na kuzichoma taka kwenye jalala. Leo naamini kwamba hayupo mtesi anayetesa mtawalia. Kumbe hata simba mla watu naye pia huliwa siku yake ikiwadia. Lakini tulifikaje hapa? Hapa ambapo watu wamejawa na ubinafsi kiasi kwamba watakula na kuficha hata chakula cha msaada na hatimaye wahudhurie maziko ya waliokufa kwa njaa. Tuliloshuhudia katika shirika la usambazaji wa bidhaa za utabibu hapa nchini KEMSA linazua hisia za matumaini na matamauko kwa kiasi sawa. Watu wanaodaiwa kushiriki katika kashifa za mabilioni ya pesa watanena katika runinga za kitaifa wakitetea waliotenda bila kujali chochote wala lolote. Je, watu hawa wanafanya haya kwa niaba yao wenyewe au ni mawakala tu wa wengine wenye hadhi na mamlaka zaidi? Msikilizaji, hii ni sauti yake Malenga wa Mlimani WAMBUGU Yusuf katika makala ya falsafa za Mwalimu Yusuf. Leo tukikoroga chungu cha ufisadi na mafisadi. Nitatanguliza kauli yangu kwa ubeti wa shairi unaosema: natetemeka jukwani, mie mwingi wa mashaka, nisemayo hadharani yananitia wahaka. Huu wizi kisirani, Yusufu nimesinyika. Twashtakia maanani, siku yenu itakucha. Msikilizaji, hatua ya Rais William Ruto wiki hii ya kuwapiga kalamu watuhumiwa wa kashfa ya ufisadi huko KEMSA ni ya kupongezwa, kwani bila shaka imeshimba ukakamavu na hekima. Ni hatua ambayo itatumika kama onyo kwa wengine serikalini ambao watanuia kujihusisha na ufisadi siku zijazo. Rais alidhihirisha ukweli kwamba samaki huoza kutoka kichwani kwa kumcharaza kiboko cha adhabu katibu mkuu katika Wizara ya Afya pamwe na bodi zima ya utawala ya KEMSA. Hatua hii ya rais haijanusuru kizazi cha sasa pekee, bali pia kizazi kijacho. Bila shaka mahasla wamepata chembe-chembe za matumaini. Lakini je, kuwafuta kazi maafisa husika kunatosha kukabili uozo na ubadhirifu wa fedha katika shirika hili? Tutang'oaje mizizi ya ufisadi iliyokita katika shirika hili? Huu utamaduni wa kufunja fedha leo, kesho na kesho kutwa bila hata chembe cha haya utabadilishwa na nani? Bila shaka, ikichukuliwa kwamba KEMSA ni shirika linalohusika moja kwa moja na afya wa Kenya, zipo nafsi nyingi ambazo zimetaabika na hata kuangamia kutokana na ulafi wa wachache. Nafsi hizi zitasalia kulilia haki, aidha zikiwa duniani au ahera. Taasisi husika ikiwamo EACC, DCI na mahakama zinafaa kujifunga mkaja kuhakikisha kwamba zimefanya uchunguzi wa kina. Wakenya hawajasahau kwamba shirika hili lilituhumiwa hapo awali kwa ubadhirifu wa fedha wakati wa korona na hakuna yeyote aliyechukuliwa hatua hadi kufikia sasa, licha ya uchunguzi uliodaiwa kufanywa na hata bunge. Aidha, hofu ya mahasla ni kwamba hapo awali watuhumiwa wameachishwa kazi kwa muda na hatimaye kuteuliwa katika nyadhifa nyingine.
Hii ndiyo sababu hapa nchini hayupo anayeogopa kupora mali ya umma. Tungetaka kusikia watu wakitapishwa mali waliojipatia kwa njia haramu na kurudishiwa umma wa Kenya. Mfumo wetu wa haki una nafasi ya kujitakaza sasa kupitia kashfa hii ya KEMSA. Wananchi wako macho sana, hususan wakati huu rais anahubiri ulipaji wa ushuru kila siku. Lazima rais atuhakikishie kwamba hatutalipa ushuru uende kwenye mifuko ya wachache wenye matumbo ya kiriba. Nanyi mliopewa nafasi ya kutumikia taifa, fanyeni hivyo kwa uwazi na uwajibikaji. Muwe wenye utu na kuwajali wananchi wengine. Kumbukeni kwamba hata ungalipewa rasilimali zote duniani, utatumia chache tu katika siku za uhai wako. Hatimaye utakapolala kaburini havitakufaa kitu. Hivi mbona hamjifunzi na watangulizi wenu? Nitashuka ulingoni sasa, msikilizaji, ila nikuage kwa msemo, mla vya haramu mwisho humtoka kwa pua. Na kwa leo hiyo ndiyo falsafa ya Mwalimu Yusuf.